E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA bwana, leo ni siku yake, anasherehekea. Alikuwa anasoma, inavyoonekana alikuwa anasoma, alikuwa anapata kitabu huko UK. Alikuwa anapata kitabu, so ameweza bwana kukamilisha masomo yake, na alikuwa anasomea unesi katika magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo rasmi ameweza kukamilisha elimu yake. Sasa hivi anasema yeye ni official kabisa nesi wa mental health. Unaona bwana, watu wale wenye matatizo ya akili, LADYNAA ni muuguzi jamani, ambaye anaweza akasimamia watu na wakawa fresh kabisa. Sasa ameweza kuposti hapa jumbe mbalimbali, video mbalimbali, zingine akimnanga Zari Boss Lady na nini, unajua zile, lakini watu wanamwambia usiongee sana, waache maheta ndo waongee. Kama hapa ambapo anasema kwamba maheta wamekataa kuamini jamani, sio kila mtu anaanika maisha yake mitandaoni na bado mtakoma mwaka huu. Huyu akaja akasema Zari ni kiboko yako wewe. Huyu akaja akasema kwamba hana kiboko wote. Kwamba usije jamani, hapa ameandika sijui nini. Anasema ulitaka akusaidie hela akakataa nini. Anasema kwamba nani alikwambia kwamba okay, sawa, hii comment jamani ameandika ovyo ovyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwani unatumia simu gani mwenzetu? Mbona picha zako na video zina ukungu? Huyu akaja akasema kwamba kwenye simu LADYNAA badilisha jamani. Yaani mimi na kakimeo kangu na kuona kama umepigwa bomu la manjano. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady kiukweli anakunyima usingizi we mdada. Lakini pia akaja akasema kwamba Dili Dani officially am a mental healthiness. Huyu akaja akasema hongera OG. Anasema kwamba waambie kama una degree nyingine kwenye fani tofauti na hiyo. Huyu akaja akasema kwamba Makerere University wanafikiri nimeanza leo kusoma. Huyu akaja akasema kwamba anza kujitibu kwanza mwenyewe kwa sababu inavyoonekana una tatizo la akili. Huyu akaja akasema uanze kujitibu wewe mwenyewe sasa, maana si mzima kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Ulaya inalipa sana hiyo kwamba Ulaya inalipa sana hiyo fani ambayo LADYNAA akaweza kuisoma. Kwa sababu kwamba nesi wa mental health na hujui kudili na yako. Huyu akaja akasema uanze na mental health yako kwanza, kwamba uanze na mental health kwanza ya Kigagura baby. LADYNAA akaja akasema kwamba kiniuze siwaachi. Huyu akaja akasema umependeza, hongera sana. LADYNAA akamwambia thank you. Kwa sababu kwamba well done. Mshiko wake si wa kitoto, hongera. Huyu akaja akasema sasa achana na Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema tena wewe ndo ungenyamaza kabisa masikini, maana ulimsapoti bila mafanikio hadi ukafuta jina ulilokuwa unatumia na picha zake zote. Kisa alikataa kukupa pesa. Leo unabwabwaja, huna akili. Anasema mjinga mmoja wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua hawa ni walikuwa wote matimu Zari. Kwa hiyo akija mtu yoyote yule kumwambia achana na Zari, alafu anajua kabisa huyu mimi nilikuwa naye, alafu namjua vizuri, kwa hiyo anamchana kweli kweli. Kwa sababu kwamba mental health nurse anasema kwamba kiukweli umeweza. Huyu mwingine pia akaja akasema hongera. Akaja akasema kwamba mashallah mashallah hongera. Kwa sababu kwamba anza kujitherapy wewe kwanza. Kwa sababu kwamba well done madam, karibu Bristol. Yakaja akasema pongezi, alafu utasikia eti hatujui hatujasoma. Anasema kwamba anatukana na wale wasomi, anajumlisha wote. Yeye anamiliki college na hana degree hata moja. Mpumbavu mmoja yule Mganda. So hapa watu wanamtukana kweli kweli Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema yes, kazima gauni la shoga yake. Sikia akasema she brought me here.
Anasema kwamba ili apige nalo picha kwa akili gani alizonazo, labda za kutukana watu na kuchukua mabwana za watu, lakini elimu sidhani. LADYNAA akaja akasema kwamba yes, I brought her there, anisindikize bila kumwalika asingekuja. Mbona wewe eh? Anasema kwamba yes, I brought her there, I brought her there, anisindikize bila kumwalika asingekuja. Mbona wewe ni mshenzi sana kuelewa. Anasema sio lazima ukubali. Anasema kwamba wala mimi sikulazimishi wewe ukubali kwamba bwana nimefanikiwa kwenye hili. Akaendelea kwa kusema kwamba watu kama nyie siwezi kwa bloko ili muone mafanikio yangu hapo baadaye. Huyu akaja akasema hongera sana dear sister. Siku zote wewe unafanya yaliyo mema na mazuri, Mungu atazidi kuwa nawe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba LADYNAA akaja akajibu huyu kwa kusema kwamba waambie hao hawajui, asante mama K wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba alisema Zari kwenye ile college yake huwa anajivalisha hayo manguo na kujiingiza tu, mbona leo kayavaa na yeye. Anasema kwamba eti Zazi Boss Lady hajasoma maneno mengi kweli kweli, chezea muhalo wewe, mbona mambo si mchezo. By the way, nimejifunza kitu kutoka kwa huyu dada. Mwingine pia akaja akasema kumbe unajua kuna Mungu alafu una mdomo mchafu hivyo ambao hata haufananii na jinsi ulivyo. Anasema unajichafua, unajishusha mbaya. Huyu akaja akasema hongera sana LADYNAA. Lakini pia akaja akasema kwamba anasema kwamba wivu utawaua watu siku moja, wanashindwa kumpa hongera Mtanzania mwenzao kafanya mema wanamponda. Lakini pia LADYNAA akaja akaandika tena ujumbe mwingine kwa kusema kwamba haters wamekataa kuamini jamani. Anasema sio kila mtu anaanika maisha yake mitandaoni na bado kazi ipo. Akaja akasema kwamba sema ununue simu nzuri bwana, promoter, picha zako zina ukungu sana. LADYNAA akaja akasema kwamba unahisi natumia simu gani? Maana mnaongea upumbavu kweli kweli. Hata mtu amumjui.